KTV TZ leo inawaletea makala ya harakati za kilimo cha mpunga Zanzibar, ambapo baadhi ya wakulima wa mpunga mkoa wa Kusini Unguja, eneo la Mtwango, wamepata nafasi ya kupaza sauti zao juu ya shughuli zao za uzalishaji wa mpunga, hatimaye mchele utokanao na mbegu mbalimbali za mpunga. Wakulima hao wanasema Zanzibar ina maeneo ya kilimo kadhaa ambayo kama yatasimamiwa ipasavyo katika suala zima la miundombinu ya umwagiliaji maji. Mfano wa maeneo hayo ni Cheju, Upenja, Kilombero na Mtwango. Jionee mwenyewe wakulima wa Mtwango wanavyoshughulika na kilimo cha mpunga kwa sasa, wakiwa katika uvunaji kisha kuuanika na kuukoboa kama unavyoshuhudia ukoboaji huo. Kuna aina mbalimbali za mpunga ambao unalimwa Zanzibar. Moja ya mbegu nzuri inayosifika inaitwa Ahmada. Mchele wake unanukia na ni mweupe. KTV TZ Online imezungumza na baadhi ya wakulima wa mpunga wa bonde la Mtwango Kusini Unguja.
Kama tutakumbukwa kwa baadhi ya mambo alafu yapite maboresho ya kilimo, mimi naamini haina haja ya kuchukua mchele nje ya Zanzibar. Maana miundombinu mingi chakafu, alafu ukitizama maji yanakuwa hafifu, kama visima vitaongezwa, yani yale maji yaongezeke na yale maeneo yataboreshwa, basi tuna maeneo mengi tu ya kuzalisha mpunga. Wizara ya Kilimo kwa pamoja nafikiri wamejitahidi kwa baadhi ya mambo. Kwa mfano Mtwango tulikuwa hatuna kisima hata kimoja, wametengeneza visima kama viwili. Baadhi ya maeneo wamerekebisha, lakini bado yako maeneo hayajaguswa mpaka sasa hivi.
Hali halisi inakuwa kidogo, hali ya hewa si ya kuridhisha na mazao yanakuwa kidogo hafifu, ambapo masika pata uzito wa maji, mvua za kutosha, kwa sababu mabonde tunayo tena mengi. Hapa nyenzo kushughulikiwa wakulima, kupata nguvu, kuwezeshwa, wakulima wako tayari.
Miaka ya nyuma Zanzibar ilijitosheleza kwa uzalishaji wa mpunga na wananchi wake walikuwa wakitumia mchele kutoka katika mabonde mbalimbali ya Zanzibar. Ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu KTV TZ Online, Facebook page KTV TZ Online na Instagram page KTV TZ. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.